Muhtasari wa habari kutoka hapa TBC1. Mimi ni Esero Mafuru. Muhtasari wetu wa habari unaanzia huko Uchina. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewakaribisha wawekezaji kutoka China kuwekeza nchini katika sekta za utalii, teknolojia ya habari na mawasiliano, huduma za kifedha, kilimo na uvuvi na kujenga viwanda ili kutimiza azma ya serikali kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Waziri Mkuu ametoa rai hiyo jijini Beijing, China, wakati wa mkutano wa kibiashara na uwekezaji ambao umehudhuriwa na kampuni 80 kutoka China na Tanzania.
Maeneo ya kuwekeza ni pamoja na utoaji wa huduma za simu hususani katika maeneo ya vijiji, utoaji na uendeshaji wa huduma za mtandao pamoja na ukarabati na matengenezo ya vifaa vya mawasiliano. Tunawakaribisha wawekezaji wote kuwekeza katika eneo la mawasiliano, kujenga viwanda vya kuunganisha simu ambavyo wenyewe wa China mnavyo viwanda hivyo. Huduma za kifedha. Huduma za fedha ni sekta nyingine ndogo ambayo ina fursa nyingi ya uwekezaji. Tunawakaribisha wawekezaji kuanzisha taasisi za kifedha kama vile benki kwa ajili ya kutoa mikopo midogo midogo, mikopo ya kati na mikopo mikubwa, benki za uwekezaji, benki za kilimo na benki za biashara.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yupo nchini China kuhudhuria mkutano wa jukwaa la ushirikiano kati ya Afrika na China, yani FOCAC, unaotarajiwa kuzinduliwa rasmi Septemba 3, yani kesho, jijini Beijing, China. Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Mizengo Pinda amesema chama kimefanya uamuzi sahihi kumteua Mwita Waitara kugombea ubunge katika jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam ili kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo katika jimbo hilo. Pinda amesema hayo katika uzinduzi rasmi wa kampeni za CCM katika jimbo hilo uliofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Kivule na kuhudhuriwa na wanachama na wananchi mbalimbali wa jimbo la Ukonga.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Ukonga, mpeni kura ndugu yetu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kupitia kamati kuu ambayo ndio imepewa madaraka ya kuamua namna ya kumuingiza, kumteua mtu yeyote anayerejea kwenye chama hiki, walifanya uamuzi wa busara kwa kuzingatia mambo mengi ambayo anayo, lakini kubwa ni kuangalia historia yake kabla jahama ilikuwa ni ya namna gani, wakaridhika kwamba huyu arudi na tunamteua kwenda kwa mgombea jimbo la Ukonga. Ukonga hoye!
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo hilo kupitia CCM Mwita Waitara ameomba wananchi wa Ukonga kumpigia kura ili aweze kushirikiana na viongozi wengine wa serikali na Chama cha Mapinduzi kukamilisha miradi ya maendeleo katika jimbo hilo. Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema serikali imejidhatiti kuleta maendeleo katika jamii kwa kuangalia uhitaji wa wananchi kwa kipindi cha sasa na miaka ya baadaye. Profesa Kabudi amebainisha hayo mjini Seattle nchini Marekani katika mkutano uliowakutanisha Watanzania waishio ughaibuni ili kuangazia mchango wao katika maendeleo ya jamii na uchumi, na kusema kuwa serikali imeweka ulinzi, usimamizi na uwekezaji mzuri wa maliasili za nchi kwa maslahi ya taifa kwa ujumla.
Kwa hiyo pia ni mategemeo ya serikali kuwa mtashiriki kwenye biashara. Shirikini katika biashara, leteni vitu huku, leteni vitu kule. Na kama nilivyosema, maarifa na ujuzi. Tunatambua kuwa diaspora kote duniani wana ujuzi na utaalamu kwenye maeneo mbalimbali ambayo pengine kule nchi nyumbani hayapo. Kwa kutambua hilo, ni mategemeo ya serikali kuwa mtashiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi yenu.
Aidha, Waziri Kabudi amewataka Watanzania wanaoishi nchini Marekani kushiriki katika biashara kwa kuangalia fursa zilizopo baina ya nchi hizo na kuhakikisha wanachangia katika maendeleo ya jamii.
Na waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amesema amefurahishwa na kasi ya mradi wa ujenzi wa kipande cha barabara ya Bariadi Maswa mkoani Simiyu yenye urefu wa kilomita 49.7 inayojengwa na mkandarasi Chiko, na kwamba ikiwa ataendelea na kasi hiyo ujenzi utakamilika kabla ya muda uliopangwa. Akizungumza baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa barabara hiyo uliopangwa kukamilika Februari mwakani, Mhandisi Kamwelwe amesema ingawa ujenzi umefikia asilimia 19, kampuni ya Chiko imekwisha peleka wataalamu na vifaa vyote vinavyohitajika katika eneo la kazi.
Muda ambao mkandarasi amefanya kazi ni muda mdogo sana, kwa sababu baada ya kusaini mikataba alianza kujiandaa kufanya mobilization. Mvua ikaja, lakini baada ya mvua kukatika ameanza kazi. Nilichofurahi kwa mkandarasi huyu ambaye ni Chiko, mobilization yote amekamilisha, mitambo yote ipo.
Namna ndo mwisho wa muhtasari wa habari. Taarifa nyingine kamili ya habari itakujia katika dira ya mchana ya TBC saa 7 mchana wa leo. Kwa niaba ya wote, mimi ni Sero Mafuru, endelea kusalia na TBC1.